Shule ya Msingi Mzizima ilianzishwa mwaka 2024. Shule hii imetokana na ujenzi wa shule zote za serikali ambazo zilijengwa kupitia mradi mkubwa, mradi ambao tunauita mradi wa BOOST. Shule hii iliingiziwa fedha kiasi cha shilingi milioni 306,900,000. Fedha hizi tuliingiziwa tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2023. Baada ya kuingiziwa pesa hizi, tukaweza kujenga shule yenye madarasa 9, yakiwemo madarasa mawili ya awali na madarasa 7 ya shule ya msingi. Matundu ya vyoo 16, matundu 10 kwa ajili ya elimu msingi na matundu 6 kwa ajili ya elimu ya awali. Shule hii ni ya mfumo wa Kiingereza, shule ni ya serikali, imekuwa ikipokea wanafunzi kutoka shule nyingine na kuhamia katika shule hii.
Digestive system, it consists of mouth, esophagus, throat, liver, stomach, pancreas, large intestine, small intestine, and anus.
Shule ina huduma mbalimbali ambazo zinapatikana shuleni. Tuna huduma ya umeme, tuna huduma ya maji. Pia shule yetu inatoa huduma ya chakula, chakula ambacho kinachangiwa na wazazi. Tangu kuanzishwa kwa shule hii tumekuwa na mafanikio. Fanikio la kwanza, tumeweza kupata wanafunzi ambao wamejiunga katika shule hii. Fanikio la pili, watoto wetu wameweza kupata ufaulu mzuri. Wanafunzi wa darasa la 4 mwaka jana wamefanya mitihani wakiwa wanafunzi 49 na wameweza kufanya vizuri kwa daraja A na B na kufaulu wote kuingia darasa la 5. Shule ina jumla ya walimu 16. Walimu hawa ni wanufaika nao katika mradi huu wa BOOST. Lakini pia tumeweza kupata mafunzo ya MEWAKA, mafunzo ya walimu kazini. Walimu wote 16 tumekuwa tukiweza kupata mafunzo haya ili kuwezesha kuboresha hali ya ujifunzaji na ufundishaji shuleni.
Simple electric circuit is used to verify the Ohm's law. Ohm's law states that the current through a resistor is directly proportional to the voltage across its two ends. Simple electric circuit is made up of a dry cell, a switch, a bulb acts as a resistor, and a wire.
Tunatoa shukurani za dhati kabisa kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, kwa usimamizi mzuri wa ujifunzaji na ufundishaji shuleni. Pia tunawashukuru kwa usimamizi wa ujenzi wa shule za msingi katika
One like a tree, two like a duck, three like a butterfly, four like a chair, five like a pussycat, meow meow meow. Kwa kweli kupitia mradi wa BOOST tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi yetu, ameweza kuturahisishia ufundishaji kwa kufanya ufaraguzi wa zana kwa ajili ya kuwafundisha watoto. Mtoto anaelewa somo kwa urahisi sana kwa sababu anafanya vitendo zaidi kuliko kusikiliza tu. Kama zamani tulikuwa tunasikiliza baadaye ndio tunaanza kuelekezwa, lakini sasa hivi mtoto moja kwa moja anajua kwamba akiwa na mabegi matano anachukua mabegi halisi, anatoa mabegi mawili, anabakiwa na mabegi mangapi? Mtoto anapata jibu kwa urahisi kwa sababu anaona kabisa imebaki mabegi mangapi? Matatu. Tayari anakuwa amepata nini? Jibu. 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5. Kupitia mradi wa BOOST tumenufaika na vitu vingi. Tumejengewa madarasa, vyumba viwili vya madarasa, tumeandaliwa mazingira mazuri, madarasa yanavutia. Kwa kweli tunamshukuru Mama Samia.